Sawa, hivi plata au plomo ina maana gani?
Plata au plomo ni silver au lead, ni aina za madini. Sasa ukiangalia kitu kama lead ndio vitu inatumika kutengenezea risasi, madini yale, si ndio? Eh? Ndio maana wasikia zile baruti zinaweza zikalipuka au kitu kidogo tu kinashikwa mkononi kinapigwa kinatoa mshindo mkubwa. Afu silver tukirudi kwa mfano kama coins, ujue zamani before noti hazijagunduliwa watu walikuwa wanatumia sarafu ambazo ni coins, sijui kwa Kiswahili ndo sarafu au nini hivyo. Kwa hiyo plata au plomo ni msemo alikuwa anautumiaga Pablo Escobar. Kama ushafuatilia historia ya Pablo au ushaangalia hata filamu zake za Narcos zile nini zile ambazo wameigiza maisha ya Pablo. Kwa hiyo kulikuwa na option mbili tu, upate hela. Yani Pablo akitaka kuvusha kazi zake alikuwa anakuuliza tu plata au plomo, kwa maana ya kwamba sawa, wewe unalinda hapa mpakani, sivushe mzigo, na mimi nimeshakuja na mzigo. Wewe unalinda hapa ili upate hela, si ndio? Eh, haya, mimi hela ninazo hapa, nikupe hela, kwa sababu pia ukikataa hela ninazotaka kukupa ninaweza kukuua nikapita kibabe. Kwa hiyo plata au plomo. Kwa hiyo hapo wewe ukiwa kama ndo askari pale boda unalinda ili watu wasivushe magendo, unaona ah, hapa bora tu nichukue hela. Mambo ya kuuliwa hapa itakuwa noma. Kwa hiyo hiyo ni inspiration tulipata katika utafutaji pesa by any means necessary, yani kwa namna yoyote lazima watu wapate hela, kwa sababu pointi moja kwanza utakaoichukue, kiumbe pekee kinachotumia hela duniani ni binadamu. We mgee mbwa au mbuzi 500 au buku hawezi kuichukua, lakini kiumbe pekee kinachotumia pesa duniani ni binadamu, na kwa hiyo kila binadamu anatakiwa apate hela. Yeah.
Sawa bana, mimi.